Mtakatifu, mfalme wa majeshi, muumba mbingu na nchi, lihimidiwe jina lako. Tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi Mfalme. Tazama watumishi wako tumeingia hemani mwako, tumeketi safu zako, akatamalaki na kujidhihirisha katika ibada hii Bwana. Sema na watumishi wako, kila mmoja wetu atakayesimama mbele ya madhabahu Mfalme, ukamtumia sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Asante kwa kuwa kwamba watumishi wako mmoja mmoja na kumfikisha katika malango haya. Sasa Bwana, unakwenda kusema nasi, tunakusihi ukaanza nasi na ukamaliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakwenda kinyume na mikutano yote Bwana, tunakwenda kinyume na hila za Ibilisi, tunakwenda kukataa matendo yote machafu, tunakwenda kukataa shetani anayeitwa neno. Bali Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalika malaika wako na Roho wako Mtakatifu akaseme nasi, akatamalaki na kujidhihirisha jioni hii ya leo. Asante Muumba mbingu na nchi, maana ulisema kwamba mkutanapo zaidi ya wawili nami ni kati yenu. Nasi Bwana tuko mahali hapa, tuko hemani mwako tukiamini kwamba utakuja kusema nasi Bwana. Kupitia mtumishi wako uliyemwandaa atakwenda kutulisha na watumishi wote watakaosimama mbele ya madhabahu. Bwana, kila mmoja wetu ukamtumia sawa sawa na upendavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaalika malaika wako na Roho wako Mtakatifu Mfalme akawe katikati yetu katika ibada hii. Tunasema asante, maana Bwana wewe ni mwaminifu, hujawahi kumwacha mwenye haki. Nasi tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi, utaanza nasi na utatumaliza nasi. Katika jina la Yesu tunakushukuru, tunaamini kwamba utakwenda kuwa mwaminifu kwetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Asante. Naomba karibishe kiongozi wa sifa aendelee. Tuketi, ibada yetu imekwisha kufunguliwa. Karibu kiongozi wa sifa.
Amina. Kifuani mwangu, kifuani mwangu, kifuani mwangu, kifuani mwangu, nilikwenda kwake mara sana sana, nilichoka, nikapata kwake raha nafuu na furaha na furaha tena na furaha na furaha tena na furaha na furaha tena na furaha tena na furaha tena. Yesu aliniita njoo kwangu kuna maji ya uzima bure, unywe uwe hai, unywe uwe hai, unywe uwe hai, unywe uwe hai, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe kamwe sina kamwe sina tena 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 kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo, dunia ni giza, ukinitazama nuru takumalizia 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 takumalizia. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga, safarini mwangu, safarini mwangu, safarini mwangu, safarini mwangu, safarini mwangu. Amen. Tuketi, sikilize waimbaji. Karibu Ebeneza, tulete wimbo mmoja, tukimaliza ushirikiano kujiandaa.
Ongeza makofi tena kwa ajili ya waimbaji. Wanahitaji maombi yako waweze kufanya vizuri zaidi. Amina. Tunaenda kumalizia kipindi cha sifa.
Macho yako tumwabudu Mungu wetu. Haleluya.
Amina, haleluya. Ni wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu sadaka. Karibuni tumtolee Mungu. Amina, karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Tumshangilie Mungu wetu. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi maana nimeona hata kwenye kipindi cha sifa hata aliyekuwa na mtoto alimweka mgongoni. Tupigie makofi jamani. Mungu awabariki. Sasa ndivyo Mungu wetu anavyosema na anafurahishwa na hiyo hali, kwa sababu ipo siku utatamani hata kupiga hivi mikono haitakutana. Hivi mlishakutana watu ambao hata yana akifanya hivi meno hayakutani? Mlishakutana watu wa namna hiyo? Anatamani angalau meno yake yakutane hata yang'ate kitu, lakini inashindikana. Wewe una neema unakaa jamani. Mungu awabariki sana. Naomba nikaribishe mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza kwa pamoja nasi jioni hii ya leo aweze kulisalimia kanisa kama yupo karibu. Mgeni, karibu baba, karibu mbele.
Amen. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya jeshi la Bwana. Nasalimu katika jina la Bwana. Basi mimi sio mgeni sana mahali hapa. Kwa majina naitwa Jerome Leonard Mramba, natokea kanisa la EAGT Veyula kule. Kwa wale wasionifahamu. Nishawahi kuwepo hapa kipindi fulani kwa ajili ya kambi la vijana. Ulikuwa ni mkesha wa vijana na mkutano pia wa vijana. Mchungaji Hosea hapa ni rafiki yangu sana. Ndiye aliyenipokea Dodoma nilipokuja Dodoma. Kwa hiyo najiona kama nipo nyumbani. Bwana asifiwe sana. Basi imempendeza Bwana kushiriki pamoja ibada ya leo. Mimi ni katibu wa vijana CGM pale kwa mchungaji Nasari. Nimeona ni vema nije niwasalimie jioni hii ya leo. Mungu awabariki sana. Biblia inasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Ufunuo sura 12 na mstari wa 11 ukasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha hata kufa. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Usichoke wala usikate tamaa. Mungu awabariki sana.
Mpigie makofi. Barikiwe sana baba. Nimeshahubiri tayari. Mungu awabariki sana. Kuna mwingine? Basi naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha baba yetu. Lakini kama kuna mtu amekuja na mchango, tafadhali sana usiondoke na mchango, wakilisha kwa katibu pale, na Mungu akubariki. Karibu baba.
Na lazima ujue ugonjwa wa nafsi Kinapaswa utibiwaje? Ndio hii tunajifunza. Lakini kabla sijaanza hapo, nataka nikwambie vitu muhimu ili hizi ziko 4 tu na 5 tunamalizia, si ndio? 4 na 5 tulifika 3. 3B. Sasa kabla ya nataka nikukumbushie vitu viwili vichache. Wewe andike hapo afu tutaviendeleza au tatuandika mwisho. Acha tu tuende na hizi. Then mwisho nikumbushe, nikupe kama nafsi wewe. Mungu ameweka vitu gani vingine? Ndio nataka kuzungumza pale mwishoni ili wewe uende kwa mtiririko kule mwisho tutaviweka. Amen. Na nitajitahidi mimi niende na wakati ili uwahi kurudi nyumbani, lakini pia uchukue hivi vyote. Kwa hiyo tuende kwenye mtiririko kwamba tukaona kabisa kwamba kujifunza kwa nani? Kwa Yesu, si ndio? Tatu ile kwamba ili tuwe salama nafsi zetu lazima tukubali kuwa wanafunzi wa Bwana Yesu. Tunajifunza, tunamwangalia Yesu, tunamwangalia kwenye jambo gani? Kama unapita kwenye mateso, kama unapita kwenye changamoto, unaangalia nani mwingine alishateseka na baadaye akainuliwa, ni Yesu. Ilikuwa ni yeye, si ndio? B tukaona kwamba alifanyaje? Alisamehe. Luka 23:34 alisamehe Yesu. Usiposamehe, yani wewe kama wewe, yani hapa tunataka kupata raha nafsi mwetu. Ukibeba mambo bila kuyasamehe, wewe ni nani? Ni mgonjwa, unaumwa tu. Kwa hiyo nikifundisha hivi, mwafundishe na wengine kule. Ndugu, unakuta kuvunjika moyo, ukashika tama, analia, hakuna pa kumsaidia, mwambie aende kwa nani? Kwa Yesu. Alafu akiingia akijifunza. Kwa hiyo sasa tukaona pale baada ya kwamba alisamehe, na sisi tunasema msamaha ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msamaha ni nini jamani? Maandiko ya msamaha si yako mengi tu kwenye Biblia. C sasa tuendelee. Namba C. Hiyo ni unaandika lazima tusamehe. Kwa hiyo kama Yesu alijifunza kusamehe, Yesu alikuwa anasamehe, sisi tunajifunza kusamehe. Kwa hiyo sisi lazima tusamehe, ambayo inaonekana katika Mathayo sura ya 18 mstari wa 30 hadi 35. Mathayo sura ya 18 mstari wa 30 hadi 35. Zaburi ya 16 mstari wa 10. Sio hiari, yani ni lazima. Ni lazima. Lazima tusamehe. Hebu tucheki haya maandiko. Soma, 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 soma. Kitabu kimoja hapo, hata Zaburi 16:10. Sawa.
Mathayo 18 mstari wa 30.
Basi.
Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Hii mahubiri haya aliyatoa Yesu mwenyewe kabisa kwa njia ya mfano. Hiyo mfano huwa unatufundisha mahusiano na jamii. Ina maana wewe ni mtu, kuna watu unaona kila siku lazima. Kwa mfano hapa mimi sinaongea, lakini hapa ninyi na ninyi ni watu. Je, wewe unaishi vipi na watu? Sasa ndio wanazungumza kwamba, akatoa mfano, kulikuwa kuna watu wanadaiana. Yesu Akasema kulikuwa na watu wanadaiana. Mmoja, nachukulia mfano, niache yule kwenye Biblia. Nachukulia mfano kwamba mmoja anadaiwa shilingi 5,000. Alafu mmoja anadaiwa shilingi 50,000. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu wa 50,000 anayedaiwa akakutana na mtu anayedai 50,000. Alipokutana na mtu anayedai 50,000 akamwambia nipe hela zangu. Yule akalia akasema, jamani, univumilie, bado sina hiyo 50,000. Nikipata tu nitakuletea. Akamwambia nimekusikia, nenda katafute, ukipata utaletea. Huyu anayedaiwa 50,000 naye alipotembea mbele kidogo akakutana na mdeni wake anadai 5,000. Akamkwida akamwambia, wewe nipe 5,000 yangu. Alipokuwa amemwambia nivumilie, akasema hamuna kuvumilia, 5,000 yangu naomba, sitaki kabisa. Anasema ikawa shughuli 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 mno. Wale waliokuwa wamefuatana wakajitahidi kusema, jamani mzee, mbona hivi wewe, sisi tumetoka tu sasa hivi kusikiliza kelele zako kule, wenyewe ni tabu. Bali kwa sababu unapokosa sasa, leo si umekosa wewe, kesho yule ambaye hana kosa anaweza kukosea. Na Biblia inasema hakuna mtu asiyekosea. Na hebu soma kitabu cha Mwanzo, nafikiri Mungu anamwambia Musa, hakuna mtu asiyekosea. Kwa hiyo ukikosea leo ukatoa msamaha, ujue kesho wewe utakosea na wewe watakusamehe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mpe mkono jirani yako, mwambie vipi kule mtaani wanakusoma kama mtu wa namna gani? Ni usiyemvutia mtu kamba ndefu, asema nisubirie nisubirie, haieleweki basi, hakuna. Nisema mimi utatoa mpaka ya mwisho. Alafu umesahau ulichukua yeboyebo za mtu hujarudisha. Ya Mungu. Nilipoyasoma mambo yale zamani haya kwenye Biblia, akasema ngoja nijisqueeze humo ndani nifanane na neno la Mungu. Huwa unafanyaje? Chacha mtumishi wa Bwana. Hata hapa tukipitisha msako unaweza kukuta kila mtu ana kadeni hata kama cha shilingi 100. Unamdai mtu kwa shilingi 100, lakini wewe unadaiwa 20,000. Ile 100 kila siku simu. Halo. Hiyo 100 vipi? Hivi unafikiri 100 haina kazi? Yeye akipiga akitaka yake 20. Lakini asiye haki hukopa halipi. Ila mwenye haki anakopa anafanyaje? Hiyo ndio mojawapo pamenyoka hiyo. Kwa hiyo huu mfano huu sasa, ninyi msiposamehe kila mtu. Kwa hiyo ili uwe mtu ambaye nafsi yako ina furaha, nafsi yako haina shida za ovyo ovyo, ni kujenga moyo wa kusamehe. Piga makofi kwa Yesu. Ukitaka kutokusamehe, jaribu. Yaani tu hamna shida. Ukitaka kutokusamehe jirani, kama tutakwenda naye tu hivi hivi. Jaribu uone. Jaribu uone. Na sasa majirani wote hawa naona wananikwaza. Kwa hiyo sasa hivi mimi hapa nyumbani kwangu hamkanyagi na mimi kwenu siendi. Sawa? Ende siku moja shida imekuja. Uwe, kitoto chako kinacheza hivi, kimbuka kinakuja kinalinua gongo, kinamtwanga pale. Wanaangalia tu majirani. Yeah. Tutaendaje pale? Yeye vyote kaviweza, anavyo. Sasa hata kama wewe unasema una vyote, unaweza kukuta huna sindano ya kushonea. Si tulikuwa na mshirika hapa, sinaambiaga alikuwa hataki watu wakanyage nyumbani kwake. Ameweka mnuru kule, ameuzungusha, kila mataifa, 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 mataifa. Kumbe humo ndani kuna wazee wanaugua, wana ndevu nyingi.
Siku ya siku mzee maji yakazidi ya homa akafariki. Au yani huo msiba sio dumu la maji kwamba ninabeba mwenyewe tu. Na ukijifanya nabeba mwenyewe wanakuita mchawi. Maana utaratibu wanataka waone umetulia. Kuna wengine washiriki. Sasa rudini nyumbani mimi mwenyewe hapa. Wewe tayari mchawi. Sasa wewe mchawi kabisa. Haiwezekani mtu kama huyo. Tumeona wengi walibatizwa uchawi. Mtu ana kilo zake, utambeba peke yako. Siku zingine usiku shida inatokea. Majirani wote umewaalika. Kwa mfano sasa hivi nchi serikali kule imesema hivi, masuala ya mipaka yenu na nini na hizi mipaka sio kila kiwanja bila kulikomenti jirani. Kuna barua zile zinataka jirani watoe ushuhuda kwamba zijazwe, kwamba jirani ya huku akujazie vizuri kwamba hapo ni kwa sijui nani, huyu wa huku, huyu wa huku, huyu wa huku, huyu wa huku, ili ushughulikie mambo mengine. Bila hivyo wanakuuliza huna jirani. Sasa jirani tu aliingiza kuku kwenye nyanya zako ukanuna moja kwa moja mpaka leo. Wewe mgonjwa, mwambie mwenzako ipumzishe nafsi yako kupitia Yesu. Pige makofi kwa Yesu. Ile Zaburi ya 16:10 tusome pale. 16:10 Zaburi. Sijui pana semaje.
Zaburi
Si Zaburi ya 16 mstari wa 10, mtumishi wa Bwana.
16 mstari wa 10. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Hiyo hutakuachia kuzimu. Kuzimu tunaeleweka ni makao ya Ibilisi. Hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutakutoa mtakatifu wako aone uharibifu. Ina maana Yesu ndio anayeshughulika na nafsi zetu. Sema amen. Jamani, si sawa? Yaani hapa kama sio Yesu, kuzimu ingekuwa imetutafuna. Biblia inasema Yesu hata kuachia kuzimu nafsi yako, maana huko sio sehemu nzuri na mateso. Nao wamekaa wanasubiri baadaye waende jana. Kwa hiyo Yesu ni tabibu wetu. Tumevuka hapo namba 3, namba 4, hatua ya 4 ya kuponya nafsi. Njoo kwa Yesu, andika hivyo, njoo kwa Yesu kama watoto wadogo. Njoo kwa Yesu kama watoto wadogo. Leo Kiswahili cha inabidi kitaje. Njoo kwa Yesu. Unakujaje kwa Yesu? Njoo kwa Yesu kama nini? Watoto wa nini? Wadogo. Wewe ni mkubwa kweli, na wala upendi kuwa mtoto. Sasa neno linataka kama ni nafsi mtu, kuna changamoto zingine lazima uonekane kama vile mtoto. Tuko hapa. Ngoja tusome andiko hili Marko 10 mstari wa 14 hadi 15. Marko 10 mstari wa 14 hadi wa 15. Njoo kwa Yesu kama mtoto mdogo, au njoo kwa Yesu kama watoto wadogo.
Marko sura ya 10 mstari wa 14 hadi wa 15. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Sawa. Sisi si watu wazima, tunakwazwa, kukwazika, tunakutana na changamoto nyingi. Sasa wewe mimi bwana ni mkubwa, siwezi kubabaishwa. Asema siku anafanya msafara wake wa Injili, kutana na watoto, watu wazee tupo, watoto rudi nyuma kule. Sasa waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Na mtu yeyote asipookoka anakuwa kama mtoto.
Ufalme wa mbinguni kwake ni kazi. Tabia za watoto, nyinyi wenyewe ni wazazi mnafahamu. Hivi mtoto ana bifu na mtu? Jamani, mtoto ana bifu na mtu? Kwa hiyo nafsi zao kila siku vinacheka tu. Hey, ongea mabaya. Kila mtu kidogo sasa hivi tunaona kimekodoa macho kinacheka. Askofu jana alikuwa anatoa pale ndani, anasema wanasema Sunday school sasa vinatoka kwenye mafunzo vinaingia wapi? Ndani kanisani. Wenzake wanasema hapa, kingine kiko kule hakielewi kwamba sasa kusema hapa na nini tulichojifunza, kingine hapa kimesimama kivya kivyake. Kwamba huku kwa Yesu, ili nafsi yako iwe inapata raha, nafsi yako ina furaha. Kuna maeneo mengine lazima ukubali kama vile mtoto, kama vile mjinga fulani hivi. Mchungaji mmoja akasema, mchungaji anatakiwa ajifanye kama mjinga mambo mengine. Kwa mfano kanisani nachunga, yaani kuna mambo mengine anajifanya kama mjinga, pale mwingine akiona sasa hivi mjinga jinga, kumbe sio mjinga. Mama pale nyumbani lazima, kwa kuwa wewe ni nafsi, ili mambo mengine yaende, lazima ujifanye kama vile mjinga fulani hivi, kumbe zimejaa na kumwagika. Piga makofi kwa Yesu. Baba ujifanye kama mjinga fulani hivi. Yaani wote ndio hivyo, ndio Biblia inayotaka. Yaani kama mtoto fulani hivi kwenye mambo, yaani ukifika jambo fulani lazima ujifanye kama nani? Hivi watoto si wanakuwa tu wanavumilia yote kwa wazazi. Wapikiwe saa zimeenda, atalia tu, lakini atafanya nini? Si atanyamaza. Atanyamaza. Mtoto wewe hujamnunulia nguo, anayeweza kuongea anaweza akasema, anasema mara moja, ukimpuuza ananyamaza. Na wewe ndivyo unafanya, ndio maana unaendelea uko salama. Piga makofi kwa Yesu. Mitaani huko unapita, mwingine anaweza kusonzomoa kwa maneno ya ovyo. Ukijihesabu kama ni mtu mzima tu, yaani unashangaa wote mmeshikana hivi. Lazima ujue kwamba lazima mimi ni koti zile tabia za kitoto. Hebu nikubali yaishi. Wasema yakubali yafanyaje? Kutoka hapa mjini kwenda mpaka kijiji kingine ambacho hakina hata maji ya kunywa, wanakunywa ya kisima, na nyumba zake ni bavu ya mbwa huko. Kesho nakutana na barua imetoka hapa, naambia kuanzia sasa hivi utaitika kazi sasa kituo ni kule. Alafu wenzao wanaingia kwenye gari zao chini, kiyoyozi ananyuka pale kinampulizia. Ushague sasa uende kazini au baki umwage huko, kwa sababu wewe hukutaka hata. Jamani, hebu sikilize. Tumesema lazima usikilize. Sikilize hoja hizi zimekujaje. Na kama huna cha kujibu, ambie nipeni muda nikafikiri, naweza nikaja kesho tukajua labda nikapata la kusema. Kuliko papo pe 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 mpaka ofisi inafumukana. Kwenye majumba huko mpaka kunafumukana. Mungu aturehemu. Bwana asifiwe sana. Kwa ndugu wenye koo natoka wote mmejeruhiwa yani yule nafsi amejeruhiwa, yule nafsi amejeruhiwa, mwingine anasema hatutaonana kuanzia sasa hivi, kwako sikanyagi, siku ndio hivi. Kwako sikanyagi, kwako siombi chochote, ndugu wa mtu huyu. Yaani wanaume amevunjika moyo kuendeleza undugu, amevunjika moyo, si kufanyaje? Kwa hiyo Bwana atusaidie. Hizi ndio namna wakati mwingine jifanye kama mtoto. Sasa hivi ni topic vidogo vidogo sana. Kumbukumbu za kwanza mwanzo zinahitaji uponyaji, zinahitaji uponyaji. Unajua, si nilikwambia kwenye vichwa vyetu kunakuwa kuna kumbukumbu, hivi usiviandike. Kunakuwa kuna kumbukumbu. Kwa hiyo kumbukumbu hizi zinahitaji kuponywa. Roho Mtakatifu anaponya. Lakini msamaha unafanyaje? Unaponya. Mwanzo wa 50. Wewe andika tu neno la Mungu hili. Mwanzo wa 50 sura ya 10, Mwanzo wa 50 mstari wa 19 21. Msamaha ni dawa kubwa kabisa inaponya. Namkumbuka binti yangu pale Mama Hosea alipitia mazira mengine miaka mingine.
Analia tu. Sasa hivi naona anaimba kwaya. Piga makofi kwa Yesu. Mtumishi wa Mungu Mama Yakobo siku nyingine hapa alitaka kufariki kabisa kiroho. Leo naona anacheza hapa namna hii hapa hapa hivi. Mungu amemuhuisha. Mama Yakobo simama bwana. Simama. Watu hata yule pale, yule pale. Sio hapo zamani hapa kanisa hii ilipokuwa imeanza, tuko kule. Alikuwa kiongozi wa nini? Mliokuwepo jamani. Salome si ndio? Yule mama alikuwa na sauti yake anaimba pale, kiongozi wa sifa, si ndio? Anaongoza sifa. Hapa katikati hapa hapa hivi. Sijui nafsi ilikutana na nini. Imevunjika moyo kuimba. Endelea namna hiyo, Mungu akutie nguvu. Bwana asifiwe sana. Umeona? Sasa kwa hiyo ndio hivyo. Twende namba 5 ya mwisho. Ili tukimbie zile zingine chache. Kabidhi nafsi yako kwa Mungu. Umeona? Kabidhi nafsi yako kwa Mungu. Sasa pale mwanzo tunasoma habari za Yusufu. Ndugu zake walimuuza. Yusufu akamuuza wote kwa lugha laini. Wala sita ikawa hivi. Mwambie mwenzako maisha haya ni muhimu. Kwa wewe hata kama mwingine anakataa wewe, lakini lazimisha maisha hayo yawe ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesema pale 5, kabidhi nafsi yako kwa nani? Kwa Mungu. Zaburi 23:3-4. Yaani kumbe ili tuwe salama, yaani ukitaka wewe uwe salama vizuri, kabidhi utu wako, hiyo kipaa, hicho kipawa cha nafsi kipeleke kwa Mungu. Basi kabidhi. Kumbe ndo maana kuokoka kuzuri jamani. Zaburi ya 23:3-4. Asante.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Sawa.
Naam, nijapopita katika bonde, kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Asante sana. Si unaona haya yalikuwa ni mambo ambayo ameandika Daudi baada ya kuona kwamba Mungu kumbe ndio anayehuisha nafsi. Anahuisha nini? Mungu anahuisha nafsi. Anasema ndio anaiongoza. Sasa zingine wamezikabidhi kwa mashetani. Mtu kama mtu amejikabidhi eti mashetani amsaidie. Nafsi inateswa. Akilala usiku ananyukwa, ananyukwa, anapigwa rangi hewa. Hata mama Yakobo pale zamani kabla ya kuokoka, kwa ushuhuda niliopata, alikuwa amebandika kwenye nyumba yake magazeti. Yaani zamani kulikuwa kuna mtindo watu wanabandika picha fulani za magazeti tu, hata sebuleni picha. Anasema akipumzika usiku anasikia wanakuja wengine wanachana shwe shwe, eti mama Yakobo, si ndio ulisema? Wanachana, wanachana, wanaacha mle, wanarundika chini. Hebu na kitendo hicho, hicho sikuteseka. Mnyie mmebandika, watu wanakuja hamwaoni wanachana, wanakuta wamechana chana. Mtu anapigwa makofi. Mama mmoja hapa siku moja akacharazwa viboko mnene, cha kwa kweli. Tunaenda tunakuta amecharazwa viboko kabisa, analia. Hii mchungaji wewe, mchungaji wewe, kanyosha miguu chini. Njukuti zimetembea humu kwenye nyama. Za ukweli. Anaelewa mama Yoshua, maana jirani yake kule. Zimemtembelea njukuti sana. Sasa familia imechanganyikiwa. Yaani baba yupo, mabinti wapo wanamtazama. Wamechanganyikiwa, yani na mimi nimeitwa. Nimeitwa hapo nimeenda. Zimemtembelea njukuti. Hebu lete kichwa tuombee mama. Yaani mpaka leo namuonaga anapita huko. Habari za saa hizi, na sisi salama tu. Nafsi. Unajua ukinyukwa kinachoumia sio roho. Inayoumia ni nani? Nasema nimeumia mimi. Nimeumia. Yaani njukuti ile inayoumia ni nafsi. Sasa wanajua kabisa. Mwingine alipiga mpaka alikufa, sio? Mama yetu pale Miuji pale.
Kuna wapendwa hapa wanaabudu hapa wawili siku zile. Kuna mama yao pale sikuwa namfahamu, tunamtembelea, njukuti zitembee. Alikufa akahudhuria mazishi. Wakaja wanapiga huko na nyongo. Mwingine alikuwa anaendesha basikeli kama Zaburi anavyoendesha na nani. Anaendesha hivi. Anaendesha, akashangaa anachanga basikeli afu haiendi tu. Kumbe limekuja jamaa yale ya nguvu za giza limekamata kwenye kiti cha nyuma. Limesimama yeye baba anakanyaga hamu. Limeshika tu. Hiyo nafsi itakuwa salama. Jamani, ukigeuka hivi basikeli yaani unachanga haiendi. Kuna mtu ameshika ile kiti cha nini cha nyuma. Wewe si unaenda huko. Kaja hivi kashika hivi. Alafu anachanga ametoka kazini asubuhi na koti lake. Sasa kigeuka. Yaani kutoka hapo hiyo nafsi imeharibika. Unajiuliza. Wengine zinapigiwa hodi mchana. Huyu mwanangu yule si alikuwa anasema wewe hapo sio anasema alikuwa anaambiwaje sauti gani? Wewe binti yetu. Si unaitwa? Unaitwa usiku. Jina kabisa. He he he. Mwambie mwenzako usiitike, utakuja kuponza nafsi yako. Sasa yule kwa sababu ana Bwana. Bwana anahuishi. Siku zingine zile unasikia hodi, unatoka mtu hey. Mimi hapa na mama wanga kila siku ananiambia. Sasa nini mtu akipiga hodi nikisensi kwamba jina fulani naita, kumbe nakosea, huyu ni tatu, mimi naita pili, kumbe huyu sasa wewe usio unawaita haraka haraka. Mimi napigwa mchana. Hodi, hodi, kuna zingine mchana kati umetulia hodi, wewe tu uitike bila kuelewa. Nafsi hiyo ina. Sasa ukitoka unaangalia kushoto kulia mtu hayupo. Kwa hiyo watu wengine wamejikabidhi. Zingine mzikabidhi. Mimi nikaona mwanamke mmoja aligeuza jini kabisa pale Veyula. Jirani anakuja jioni kununua sukari dukani, anaweka na hela, unapima sukari kilo 5, anaenda kufanya biashara yake. Siku moja nimempa barua zangu apeleke Kondoa, alikuwa na yeye. Unaona hatari zilizopo. Kwa hiyo Biblia inasema sisi tumkabidhi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijikabidhi kwa Mungu unaona sawa na walioko na Mungu. So amesema tu kwa jina la Yesu. Mtu kavuliwa ile hali kabaki ya kawaida, kaambia nitakuja tena. Mpaka alimuua yule. Kwa sababu nafsi yake imechangiwa hirizi, sijui manini, manini, sasa uzima hapo na uponyaji hamna. Bwana asifiwe sana. Mpe mkono jirani yako, mwambie safiri kwa amani siku zote. Bwana atakulinda katika safari zako. Lala kwa amani siku zote. Mwambie Mungu yu alisema nitakuwa pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Mimi wanasema yani ukilala usiku usiogope, kwa sababu kule nje kuna malaika wanakuwa wametumwa wamekaa. Kwa hiyo ndio maana nikasisitiza kwamba wale watoto wasijisaidie vinyesi vikazunguka nyumba, malaika wanaweza wasije kwenye zamu zao. Tulisisitiza hapa wiki iliyopita. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mara anakuja anafanya kituo, wanawazungukia wa mchao. Mungu atubariki. Kwa hiyo sasa hizo ndio nafsi zetu tulitaka kwa salama. Ukiona umekwazwa, nenda kwa Yesu. Fanya hivi, jinyenyekeze, wewe kama mtoto mdogo. Hilo hata kama lina mlima kama nini, linaisha tu. Umeona eh? Na wewe utakuwa umeishi, umekuwa salama. Amen. Sasa hivi watu hawataki kunyenyekeza, kuna makesi mpaka watu wanapelekana mahakamani kule. Sisi tuna kanisa letu moja limepelekwa kule mahakamani juzi, umeenda tumesema kabisa, hii kesi tumeichoka, imekaa hapa miaka sasa miwili. Jumatano tunataka irudi kwenye usuluhishi. Yaani irudi tena ikapate jaji mwingine, watu wasuluhishane. Wale wanadai milioni 150. Za nini? Za nini milioni 150? Kwa hiyo inarudi tena, unakuta wale wadhamini juu sasa, haiwezekani. Nani tunalipa kwa sababu gani? Lazima waonyeshe hoja za kulipa. Kwa hiyo vinginevyo masuluhisho yanarudi, yanashindikana, tunarudi tena kwenye kesi. Unaona? Yaani kumbe mambo kama hayo. Sasa tuende kwenye nafsi. Andika hivi. Hiyo tumemaliza ndio dalili za tano zile za kutibu. Nafsi huishi maisha yake Na kuongozwa na silika. Hii nataka tu nikupe kama faida basi utaondoka hapa saizi. Yaani wewe mwenyewe unaishi wewe maisha yako kwa kuongozwa na nini nimesema? Na silika, sawa? Nafsi huishi maisha yake na kuongozwa na silika. Hiyo utu wako ulivyo wewe, kuna vitu hivi vinavyo ni kama nguvu za kuongoza pia katika maisha yako. Tumeshaandika kwamba soma nisikie. Au sema mimi ninaishi maisha yangu kwa kuongozwa na silika. Kwa hiyo nazo kuna silika tano ambazo Mungu ameweka kwenye, amekuwekea wewe na mimi. Kitu cha kwanza, silika ya kwanza kujilinda. Silika ya kwanza ni kujilinda. Yaani nafikiri leo Chilewa ulienda kule, ulikuwa unaendesha gari kwa makini, Huu msitari mweupe unaenda hivi. Ndio maana leo watu bodaboda wengine baadhi wanalaumiwa sana, kwa sababu lazima ujue kwamba kila unavyoishi hatari iko mbele yako. Yaani nataka kujifahamu kama wewe, kama mtu ambaye ni kipawa pia, kwamba kila unapoishi hatari iko wapi. Kwa hiyo lazima ufanyaje? Kuna kujilinda. Huku kujilinda huwa kuna tafsiri kwamba sasa kuna watu wanasahau. Yaani mtu hataki kujilinda, awe barabarani hataki kujilinda. Sheria zimeelekezwa barabarani hivi, taa hizi zimewaka, mtu usikatize. Una mtu amekubeba bodaboda anataka kufanya ujinga kama huo, wewe twende, ama mshushe. Kwa sababu lazima ujilinde. Hiyo ndio Biblia kwamba wewe umeweka kujilinda kwa sababu mbele yako kuna hatari nini nyingi. Sawa jamani? Sijui imeeleweka. Ngoja nikupe maelezo haya, naona bado hujaelewa. Andika hivi. Hutuonya, yani hii ya kujilinda, hutuonya na hatari. Yaani wewe umewekewa kitu fulani cha kujilinda, hicho kina kuonya kwa ajili ya hatari fulani zilizoko mbele. Sasa hata wakati mwingine tu vitu lazima ujue, mimi lazima hii silika ni nguvu yangu, lazima ni ujilinde. Ujilinde barabarani, ujilinde kwenye maneno, ujilinde. Yaani usipuuze hiyo ni silika, usije ukaibeza. Mnalala mnafunga milango. Jengo kama hili tunaweza tukatawanyika hapa, tukitawanyika baadaye unashangaa makufuli makufuli pale kufuli pale kufuli huku kufuli. Funga tunajilinda kwa sababu uharibifu upo. Na hii tunaisoma katika kitabu cha Mwanzo 2:17. Soma mmoja wetu. Mwanzo 2:17. Kujilinda. Kujilinda. Hii ni issue muhimu, unajilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ukitaka kusafiri hapa kwenda mjini Mzee Nyang'anyi bila kujilinda unafika? Eh? Mzee kama boda boda. Hii saiti hii anakuja. Gari iko kama hapa, yeye anapita hapa. Hii anasema, hii alafu hana helmet, hana nini, hana nini, mjini. Unaendesha kitu, kona iko pale, au unatembea kwa miguu. Unaona hapa tukienda hivi huku sioni, lakini njia ndio naenda hivi. Lazima uchukue tahadhari. Kwenye kona, una simu tu. Una simu unabonyeza ABCD. Unasikia tu hapa huko kule. Unatembea kizembe. Ni Milango nyumbani ya Bwana asipoulinda mji nalala tu pako wazi. Namwacha Mungu lale ukawa wazi siku tatu, lakini siku nyingine utashangaa amekusimamia hapa hapo mlangoni. Utazuia wasiingie, lakini angalau wachelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wacheleweshe cheleweshe. Kwa hiyo nani anasoma pale?
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Hiyo ni kufanyaje? Hiyo ukiona huyu ni mjirika. Haya, ya shirika ambayo ni iko ndani mwako, nyingine ni hii. Kama we mtu ambaye yuko ndani mwako, nyingine nia ya kupata. Nia ya kupata. Ya Mungu leo sasa hivi tuagize wazee wa kanisa, hebu leteni hapa pilau mweke hapa, buffet zing'ae kabisa na nyama za kuku. Alafu weke foleni hapa waangalie. Mwingine anabidi unaweza kusukuma ukuta umeanguka. Umewahi kuona watu wanagawiwa vitu vya bure? Hata kama ni wakina mama wa umri huu mlionao, mkikusanyika mkaa wengi ni tabu. Panga foleni mchukue chakula, utashangaa mwingine anatoka huko. Yaani nyinyi mmesimama mnaona kama vile mna matatizo. Yule mdada nia kupata kule kule naye alikuwa naye. Na yule ameiendekeza. Sasa alipokuja pale anakatakata, mwanaume kumbe anaangalia kwamba zikichemka mara mbili nyama hii kubwa naifuata, nitaifanya namna baba huyu mama atoke nje, nitamshawishi akitoka tu nje, halafu mimi nitafanya namna hii nije niopoe hii kubwa. Mwanaume yani anapokata akipiga hesabu, kumbe na mwanamke naye anapiga hesabu hivyo hivyo kwamba hii ikichemka tu mimi lazima ni. Kwa hiyo analinda. Basi nikatafuta pati ile chemka chemka chemka. Sasa mama wa jiko kajifanya anajua, kaona mbona mzee hapa habanduki. Sasa ili abanduke lazima nifanye mbinu ya kutoka nje. Alitoka nje sasa anakuja nje. Anatoka nje anaona jamaa kama naye anatoka alafu anarudi. Kama naye anarudi. Kumbe wote wanawinda ile nyama moja kubwa. Sasa mimi mwanaume bwana nikaona sasa ngoja nifanye kama imepotezea. Kaenda hivi mbali mbali kidogo, mama akaona yuko mbali za okay. Akarudi msemo ya watu faster. Alivyorudi faster kuja kukoroga hili hili hapa, akalipua chop. Kumbe yule kaenda kule anachungulia anaona vipi. Aliona ametoka, naye akaja faster akaenda koroga hili akakuta ile tonge ile kubwa aliona nachelewa hata hili anachukua. Sasa kituko alichokifanya. Huyu alivyotoka hivi akaenda hivi, wewe ametoka akaenda hivi. Sasa yote yako kwenye mkono kama hivi. Wanakuja kukutana wote huko. Huyu baba anashusha la kwake, na mama naye anashusha la kwake, huko. Sasa oh, wewe vipi? Wewe wanaanza kuzomeana. Tunaona tulivyo jamani. Sasa sembuse ya kwenye hela tu humo unaweza ukasema ngoja tunapata visi vingi, mwingine kazuilia zote. Yaani wewe wenzako naye mwanadamu naye anataka apate. Ile unachambulia tu, unachambulia tu. Chukua, chukua. Ndugu zako kule labda wengine wana mapambano. Wewe una misibazi 20 mfukoni. Zangu hizi. Yeye alikuwa wapi kupata zake? Zangu na watoto wangu. Au mnaona jamani. Sasa hili bwana, sasa hivi bora ipi? Si ya kusema bwana unatoa amri kwamba hapa tumekatakata tunaona nyama moja ni kubwa hapa. Usino. Eza mama au baba anatoa amri. Tumekatakata nyama moja ni kubwa hapa. Sasa kama ni kubwa, yakichemuka ndugu yangu niipue niweke kwenye sahani na chumvi na pilipili kama natumia. Tukatekate tuonje kwanza kwa raha zetu. Si hiyo ndio nzuri? Kuliko kwenda kusutana kule barabarani kule nyuma ya nyumba. Huku mikono imepata joto ya kuungua na mchuzi. Sisi tuna nia ya kufanyaje? Si ndio hivyo? Huko mavisi mengi, mimi Kielele. Neno la Mungu hiyo utaisoma pale kwenye nia kupata. Nia kupata ni Mwanzo 2:8. Hii inasema inatuongoza kujipatia mahitaji. Yaani nia ya kupata ni nzuri, sio mbaya, ndio inayokuongoza kujipatia mahitaji, lakini uiangalie 2:8. Sawa jamani? Inatuongoza kufanyaje? Na ndio maana kila siku naamka asubuhi kwamba unataka ufanyaje? Upate maisha, upate nini, upate nini. Hiyo ndio hiyo Mungu ameiweka ndani. Nia ya kupata. Hata mimi na nia ya kupata. Bwana asifiwe sana. Na nia ya kupata. Nipate hiki, nipate hiki, nipate hivi, ile iko kwenye nafsi. Kwa hiyo kama huyu wanawake ni nafsi, basi na nyinyi mna nia ya kupata. Kama ni wana baba na wewe ni nafsi, na wana nia ya kufanyaje? Kwa hiyo lazima ujue kwamba na wote tuna nia ya kupata. Mungu alivyotufanyia. Namba ya tatu inasema kutaka kula. Silika ya kutaka kula. Hiyo ni nguvu uliyoweka, inataka kula. Mtoto akizaliwa tu mdogo wote mama Hosea. Akizaliwa mdogo anakaa wiki ndio aanze kula. Mtoto tu amezaliwa tu anasema mama yangu pale kwamba tu muda ule ule tu. Yaani anazaliwa anafanya ile ni nguvu iliyo ndani. Wewe vimeanza sisi sasa mimi sijawahi kuviona. Nisije nikashuhudia uongo, lakini wacha niishie hapo hapo kwamba kinataka kula kidomo si kinafanyaje, lakini kinataka kufanyaje? Hakioni, hakijibu mtu, lakini kinataka kula. Na kisipokula kina sense kwamba hapa siri, kinaanza kufanyaje? Ndio maana Bwana akasema mtakula na kushiba. Bwana asifiwe sana. Lazima ule na kushiba. Pige makofi kwa Yesu. Yaani kwa sababu Mungu amesema tule, basi hakikisha unasema leo lazima nile, si nile tu, nile nakula zinanukia huku. Huyu mama watu wamekaa ndo mke. Kana nani, alafu anaona zinazoona tumbo limejaa, anazifunga anaweka kwenye mzipu ya begi. Shwe anatumbukiza anafunga anatoka nje. Watu wako duniani. Hajui kwamba huyu naye anataka kufanyaje? Sasa Mungu angekuja angeyaweka pale, angeyafungua chote. Haleluya. Ona leo nimekuja na sijui nini hii, sijui kitimoto nini. Hebu anza. Hapo mwenye akili mazoezi. Wewe sasa hebu kula kwanza. Akila moja sasa. Ongeza na la pili. Wewe kwanza kama unajifanya huyu. Kumbe na wewe unataka kula tu. Bwana asifiwe. Sasa hii ya kwangu, hii ya kwangu, hii ya kwangu, wewe chukua hii yako. Jamani, watu Mtategewa siku moja sherehe au nyumba mmekaribishwa, miguu ya kuku ile imepangwa pale, alafu wewe wa kwanza umetangulia, wenzako wako nyuma kwenye foleni, zinajisaidia, si ndio jamani? Na ngoja tuongee, maana bana hii ndio darasa, usije ukatuaibisha huko. Amesema toka wapi Msalato? Buffet ziko hapa. Sasa kuku za kufika zimefika, nyama za kuku, hasa ile miguu. Miguu labda kuku amechinja labda tuseme tatu, miguu ni mingapi hapa? Sita. Sasa bahati nzuri wamekaribisha. Inategemea labda ni mama, wewe ni mama umefuatana na wenzako watu wengine, sasa mama tuongoze kwenye chakula, au mzee wa kanisa, au mchungaji, au shemasi, au askofu, au mwenyekiti, au katibu wa CGM kama mzee. Nakuja hapa wamenawa, chomoa sahani. Mguu wa kwanza nge, mguu wa pili nge, wenzio huku wako wanafanya mguu wa nne nge, hakuna mtu mara ngapi? Mungu na mtume. Jamani. Kama una nia ya kula, alafu unataka upate. Hiyo sio kwa namna hiyo. Tena afadhali upende kukaa nyuma. Bwana asifiwe sana. Ili hawa mbele ucheke vituko. Wengine sasa mchuzi wewe unaona, wewe mwenyewe una macho kwamba huu mchuzi kwa lingi si maana msitaki huu hapa. Huu mchuzi unataka uchote vijiko vitatu. Sasa mwingine tena Mchuzi. Weka. Ameweka kimoja. Wale wewe ulikuwa unapika wewe. Weka kingine. Wewe una matatizo. Jamani tuache hayo. Sema amen. Hata kama tuna hayo mambo tumewekewa humu, weka kiasi. Au unasemaje? Jifanye kama uelewi hivi. Tena wewe ukienda sasa, chukua basi hata lile la hapa la mgongoni au la hapa tu au kipapatio au miguu sasa. Uchukue kwanza ukae kule. Uone wanaopita hapa ucheke kwanza. Ukishacheka ukiona wamepita, alafu unaweza kuinuka ukaja kuongeza au unasemaje? Ukija sasa hapa bado wanajitafuna kule, unachukua hata miwili miguu angalau umepisha wenzako. Chochote unachotaka wengine watendee hivyo. Lakini pia wahesabu wenzako kuwa bora. Eti wanakupima wakitoka pale, anafika nyumbani kama ana mke sasa. Tulikuwa leo kwenye semina. Unamfahamu yule Matonya? Nimeona maji. Yaani alivyotangulia miguu yote ya kuku, mapaja yote manne kaweka mwenyewe. Alifikiri sisi hatuna. Kwa hiyo ndio vitu vinatuweza. Mwambie hii visikuleti down wa vitu kama hivi. Mwambie mwenzako visikuleti down. Maziwa wenzio wanakuja na kikombe cha chai. Wewe una lile la maji la nusu. Unamimina lote po paka limejaa na mengine yanamwagika, unasogea mpaka kule. Wakati wao unaona jamani hii inakuwa. Sasa sisi hivyo vitu Mungu ametupa. Lazima maana sasa ukizidisha unakuwa ulafi. Si ndio? Ulafi wewe, manyama yote haya. Wenzako wanakuja kuambulia vipapatio. Na hata ulipokaa pale tena mtu haangalii kwa macho kwamba hivi mwenzangu zimemwenea ili kama zimemwenea nitoe tena nyingine. Hamna. Shabu nyama haina shamba. Sio kama ni shambani tunaenda kuvunja, haina shamba. Jamani. Ui. Mungu atusaidie. Ulishakutajia nini? Somo hilo kutaka kula. Nani andika nyingine? Sirika ya nne uzazi. Uzazi. Kwamba sisi kama nafsi inaongoza viumbe au wanadamu kudumisha taifa. Sawa jamani? Uzazi. Kwa nini uzazi Mungu ameweka? Ili tudumishe nini? Taifa. Wengine wameshapata watoto, muda wao wa kupata watoto umeisha, lakini huu tena nyuma yao wale waliowapata wanakuja kudumisha. Kwa hiyo uzazi ni nguvu ya Mungu, shirika iliyowekwa kwa kila mtu, kila mtu, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa akazungumza kwenye kiti hii imezungumzwa hata kwenye Biblia Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28. Anasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. 1:20 ngapi nimesema? Ni 1, 1, 1, 10, 28 sawa. Zaeni mkafanya jamani. Sasa siku moja tulikuwa sehemu wakasema, je, mtu mmoja ndo ajaze dunia? Hivi anasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo ina maana kama mimi hapa ndo nimepewa kujaza hii dunia yote. Swali la msingi maana tulikutana nalo siku moja. Kwamba ujaze dunia. Hata akikwambia ujaze utajaza. Mama sisi mtumishi wa Bwana. Mtu amwambie ajaze atajaza dunia? Mwingine aliyojaliwa kupata, mwingine aliyojaliwa kupata, mwingine aliyojaliwa kupata, mwingine aliyojaliwa kupata, mwingine aliyojaliwa kupata. Ukitujumulisha sasa hivi Tanzania milioni 8, si ndio? Sasa rudi sasa tumekuoza juzi sasa. Hapa yani mimi sikuelewi. Jumatatu, Alhamisi, Jumaa, Jumatatu, Alhamisi angalau. Lakini Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumatatu, Jumanne. Nayo jamani, hapo Bwana turehemu. Sema amen. Kila mwenyewe akili mkichwa. Tuendelee. Asante. Namba ya 5 ya mwisho. Sirika ya kutawala. Sawa jamani? Sirika ya kufanyaje? Ya kutawala. Hii sirika ya kutawala huongoza mtu katika kujitawala.
Hii Mungu ameweka ya kuongoza mtu katika
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
sawa. Kwa hiyo pia hapo asante inatosha. Kwa hiyo tuseme hivi, wana mama, wakina baba, wakina mama, asiwe mtu wa kumbabaisha mwenzake. Mwingine anatema chichi. We, pasipo mimi hamna kitu wewe. Kuwa alishatoa baraka. Yuko mwanamke peke yake anaweza kumiliki kile na kile na kile na kile na kile. Yuko mwanaume peke yake anaweza kumiliki hiki na kile na kile na kile, tena kupita hata fulani. Hizi ni baraka za ni nguvu Mungu ameweka. Kwa hiyo wale tunasema, mimi pasipo mimi hapa nyinyi wote hamna kitu. Mimi si mimi. Mtegemee mtu amefanyaje? Nani? Tuwe na kiasi. Kweli umepewa, unamiliki ulivyotawala unatawala hivyo hivyo unavyoenda. Mwingine anasema hapa nilimwangusha huyu nikae mimi. Sasa zingine zinakuwa mbaya. Nikae mimi. Ndio unasikia kama tu kama tuna kampeni zetu zinakuwa kampeni moto moto. Kwani pale mtu atakaye? Tafuta kiti akae. Atafuta kiti akakae. Wachawi ukizubaa kama ni mchezo, mtarajiwa unashangaa kwa chizi mmoja ili mtu mwingine apate nafasi akae. Kwa hiyo usisahau ukawa kwenye ofisi yoyote, ukaa sehemu fulani ukaona ulipo kwamba sio kwamba wengine hawapataki. Kabidhi kwa Bwana. Kabidhi, ndio maana nasema kabidhi mambo yako kwa Bwana, ili kwamba kwa sababu wengine hata hapo hapo. Wengine tu afya yako tu hiyo unayotawala, unatembea na unapenda nyonga maskini tu. Inawezekana yaani miguu kila siku ananyonga, ile ya kuteremsha ivimbe tu. Iwe kama kinu huu ana moja au huu, akae nyumbani tu. Sisi kila mtu anapenda kufanya anapenda kutawala. Hata kama atawala vibaya au atawala vizuri, lakini anapenda kufanyaje? Shetani sasa si alikuwa kule, alikuwa muimbishaji, baadhi ya wewe imbisha sifa hapa watu wamsifu Mungu. Aka kilicho msa na mimi naweza kutawala, nitainua inua inua, nimpige nikae kule, fanana na huyu. Mimi mimi nataka kuwa mchungaji hapa. Nikutaka wa vijana wengine kabisa, yani mchungaji kila siku anahubiri, afu amezeeka, tupishe sisi vijana. Huyu anataka kufanyaje? Sehemu fulani tulisikia hivi. Sasa ambia, ngoja tukakufungulie tawi. Wakaenda kumfungulia tawi sehemu. Na mtu akienda kufungua tawi kama Mungu hayupo utamuona. Wala hutaji kuuliza. Utamuona tu. Muda mwingine peke yake utaona ujue huyu yamemsibu. Yaani kama anashituka zake hivi. Maana haelewi cha kufanya. Kama vile anajikunguta, ujue huyu hapa yamemzidi. Lakini alienda pamoja na Bwana, unaona wala amekaa tu smart amekaa. Ile una koti kama halijakaa vizuri vile. Ujue huyu mchungaji ana madhehebu yake. Amani ya Bwana iwe nasi, sema amen. Pigie Yesu makofi, haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie mimi napenda kutawala. Na siku nyingine tukikutawaza sehemu usiseme sitaki. Elewa kabisa, usisumbue. Mimi siwezi sitaki. Changamka, sema nipo. Bwana asifiwe. Sasa sisi juzi wangemwambia yule bwana Jofu, simama bwana. Mkurugenzi wa jimbo. Yeye kwa tungekuwa tuna mahela si angekuwa anatembea kwenye cruiser. Ambia bwana uta jimbo zima, idara ya CGM SF. Mkurugenzi Geoffrey kutoka Msalato, mwenyeji wa Tabora. Awe anajua hajui, lakini Bwana amemwekea. Unajisikiaje? Nimeona leo amependeza. Tayari anaweza kukaa kama mtawala, si unaona? Sasa na utawala unaambatana na vigezo vyake. Bwana asifiwe. Kama havipo jifunze. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ujifunze kwa watu. Wana watawala wanavaa hivi. Na mimi nitoke kama mtawala. Sasa unapokuta tena umealandamua huko namna hii.
Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, sasa kikoti mbona yetu? Juzi bwana, mtu mmoja akatoka bahati mbaya kwenda nje. Sehemu sihitaji. Alienda bahati mbaya kwenda nje. Alipoenda nje, sasa alikuwa amekaa kiti cha mbele kama hapa. Kwa hiyo akaenda nje, ni mbaba. Kwa maana yake alienda kwenye vyumba vile vya kutengeneza tai, si ndio? Alivyokuja kule, kumbe amesahau alivyoinuka, akachomekea kule. Akachomekea huko. Sasa anapotembea anaingia ndani. Kutoka kule. Anaingia. Unaona? Sasa anaingia watu wote anapita. Kwenye msitari vizuri. Watu wako kwenye mstari. Sasa unajua mbona kule kuna vioo wakaweka hata kwenye nini zile ili ujikague unakujaje wewe ni mtu muhimu. Sasa yani sasa sisi tulikuwa kule kama nyumba. Kila akipita ukizidi benchi la kwanza. Sasa namna ya kuambia hauna hotuba zinaendelea kama hizi. Tukaanza kumhurumia. Huko linaning'inia hili, ona hili limeingia. Sasa hii inatoa tafsiri huyu mzee vipi? Jamani, Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Haya ni muhimu. Wewe ni mtu muhimu, unapotoka jitengeneze vizuri. Amen. Vaa vizuri, ni mtu muhimu, weka safi, nguo zinyoshwe, hata kama mtumba ni moja ifuliwe usiku, ikauke usiku, asubuhi iweke sawa, ivaliwe tena kesho tena ifue, tena inyoshwe tena ivaliwe. Maisha ndio haya. Amen. Mungu atubariki. Naomba tusimame. Mtafute mtu mmoja ushikane mikono muombee. Bwana aendelee kumtunza. Aendelee kuponya nafsi yake. Kama ninyi kwa mfano, kama ninyi hapa watatu mtashikana. Yaani ninyi hapa watatu mtashikana. Ninyi huko na nyinyi hivyo hivyo, hivyo watu watatu wawili. Hebu sisi ni watu, sema amen. Sisi ni ndugu. Nasema usamehe ndugu yako kwa moyo. Hebu nenda muombee mwenzako. Si unaona alivyo muhimu. Kwanza kabisa aendelee kuwa mzima nafsi yake, ashinde, asijilipikizie mapasha mengine ya kuzuru nafsi yake. Lakini pili, ajielewe kwamba ndani humo umewekea vitu kama hivi umepitia ya nafsi zetu. Bwana wa majeshi, mfalme mwema, ni ajabu sana jinsi ulivyomuumba mwanadamu. Umembariki kwa baraka za ajabu. Asante kwa kuwa ya hivi Mungu, wewe ndio tabibu. Hata sasa uzima wetu unatoka kwako. Tupo hai, tupo salama, tuna raha, tuna furaha, ni kwa sababu wewe ndio mponyaji. Naweka kundi hili, kanisa hili, moja moja mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo hai. Uchungu na ghadhabu za Ibilisi na changamoto zinazoleta kuvunjika kwa moyo zishinde katika jina la Yesu kwenye maisha yao. Wabariki Bwana moja moja, waponye nafsi zao Mungu, wasaidie Mungu wawe salama, baba huyu, mama huyu na watoto wake wakae salama kwa jina la Yesu Kristo, waponywe. Adui shetani umeshindwa, unayeleta matatizo mioyoni mwa watu, unayeleta matatizo kwenye nafsini mwa watu, unayeleta mizigo, ninakuapisha kwa damu ya Yesu, toka, achia. Bwana Yesu mtakatifu wa uzima, nawaweka mikononi mwako Mungu, msaidie moja moja Mungu, umponye na hali atakazokutana nazo, awe salama kwa jina la Yesu Kristo hai. Utukuzwe Bwana wa mabwana, unasema humwachi mtu, unaiongoza nafsi ya kila mtu. Bwana, sisi bado ni kondoo wako. Tunaomba wiki inayoanza uendelee kutuchunga salama, na wale wa nyumbani mwetu, na wale wa ndugu zetu, na watu wa taifa letu la Tanzania bado wanakuhitaji wewe. Wengi wanatakiwa waje kwako ili waachane na uchungu, ili waachane na kuvunjika moyo na maamuzi ya kikatili ya kujizuru. Bwana majeshi Yesu, endelee kuita watu, himiza watu wapeleke Injili, wengi waitii Injili, wawe salama nafsi zao.
Kwa jina la Yesu, roho zile za ugumu zinazomkataa Yesu, zinazo shangilie Yesu kwa makofi. Asante sana. Hapo hapo ulipo, mpe mkono jirani yako, msalimie, mwambie barikiwe. Tutaonana tena wakati mwingine. Asante. Awe salama. Wabariki Mungu ndugu zangu Baba. Unikumbuke na mimi mtumishi wako. Uikumbuke na nchi yetu ya Tanzania. Kumbuke na viongozi wetu wa Tanzania. Kumbuke na ndugu na jamaa na nchi zingine majirani. Bwana wa majeshi Yesu, tunakuhitaji uje kwa wokovu wako. Libariki kanisa lako e Bwana. Bariki familia.